Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Tuko stesheni asubuhi ya leo na mbele yetu ni Nassoro Yanga kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi. Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa?
Nipo vizuri.
Mbona kama una masikitiko?
Mimi mwenzenu ninasikitika sana kwa kupoteza mai wangu, inaniuma sana.
Yaani Nassoro, hicho ndo kinachokusikitisha?
Mimi mwenzenu ninasikitika sana kwa kupoteza mai wangu, inaniuma sana.
Kwani Yanga Afrika jambo ni lenu?
Sisi jana tumeumia. Sisi tumeumia sana. Katika watu tulioumia, sisi tumeumia sana.
Unaumia kuliko mnyama mwenyewe.
Simba hajaumia. Simba hajaumia, walichokifanya wanakijua. She wangu, sisi tulitaka kwenda kuwaonyesha Watanzania kuwa Simba tumemfunga bara na visiwani. Hilo wameenda kujivunja.
Kujivunja kwa maana ipi Nassoro? Angalikuwa dakika zote 90 zimechezwa pale kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar.
Simba wamelazimisha wafungwe. Kama umewatizama hata wachezaji wa Simba walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanalazimisha. Kwa uliona walikuwa wanachezwa rafu za makusudi, mradi mtu apate umeme aende nje. Kama ulitizama mechi vizuri, lakini wamekataa kukutana na sisi.
Wamekataa huku Ibenge anaonekana kuwa mfupa mgumu sana kwa Simba Sports Club.
Kwa mechi ya jana, mimi sisemi Ibenge mfupa mgumu kwa Simba. Mechi ya jana Simba wamejivunja.
Kwa maana ipi?
Ila walichokifanya hawajafanya vizuri. Ujue Wazanzibari hawajaona Zanzibar Pemba inapigwa dabi ya Simba na Yanga. Si ushaelewa? Kwa hiyo walijua kabisa mwaka huu dabi wanaenda kuiona, lakini Mai kakimbia. Ila tunawaambia sisi sio milima, tutakutana.
Lakini namna ulivyozishuhudia dakika zote 90 pale Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club, nini ambacho umekingamua?
Siwezi kukungamua chochote. Kwa sababu gani? Azamu 99% kwenye kikosi chake kachezesha timu B. Hakuna mtu asiona Azam kachezesha timu B. Sasa unakubali wale kina Soa, kina Mpanzu kwenda kufungwa na Azam B? Wewe na kuingia green. Kwa sababu Azam ukitizama first 11 yao labda watatu. Utamkuta Dimau, sawa, Kitambala Bola, sawa na yule Zidane Sereri. Nani mwingine anacheza?
James Akaminko.
Akamiko Azam haanzi. Akamiko kama wanacheza Azam wenyewe wanataka pointi 3 za muhimu. Nani Akamiko hayupo. Anacheza Sergio Kanuti, sawa, anacheza na Himid Mao. 99% jana Azam wamechezesha timu B. Huku nyuma ndio usiseme. Ukitoa Manula golini, walofuata wote B. Nitajie nani?
Atalame Kilawi.
Lameck Lawi mara mwisho kacheza mechi ya Azam lini? Lameck Lawi mechi ya Azam. Yepi? Kwa hiyo hapo unaona kabisa Simba wameenda kutukimbia sisi. Hila nawaambia Azam, shughuli wanayo. Haiwezekani na hatukubali watuchukulie mai wetu mara pili, haikubali hiki kabisa, haiwezekani.
Tika sana Nassoro.
Na kwambia wataenda kutuambia kwa nini walimfunga Simba.
Umiza. Kwa kisasi.
Tena nawaambia wajipange. Kwa hiyo manake wanaume wawili wanaenda kukutana. Mai kashatoka, Mai katugombanisha. Mai wetu katugombanisha sisi watu wawili. Mimi mara 6, Azam mara 2. Kwa hiyo tutaenda kuonana mimi na Azam, nani mtemi?
Tenda kuonana wewe na Azam nani mtemi?
Nani mtemi? She wangu sana muda tu. Mechi na Singida, si tunaamua Singida tumfunge ngapi?
Nassoro, au ndo ile wanasema kwamba ni mtu na ndugu yake.
Sisi hatuna ndugu na Singida. Sisi tuna ndugu na Simba. Kwa sababu ukiniambia Singida na Yanga, hivyo Singida Na Yanga sawa. Na Simba na Yanga, nani kafungwa mara nyingi kati yao? Mbona umekuwa bubu kuongea?
Singida na
Singida kafungwa mara ngapi na Yanga na Simba kafungwa mara ngapi na Yanga?
Simba amefungwa zaidi ya Singida, yes, kwa Young Africans.
Na Yanga. Kwa hiyo kati ya Singida na Simba ndugu yake Yanga nani?
Tafsiri kwamba akifungwa mara nyingi ndio nduguye.
Ndugu, maana unatoa pointi tatu. Maana mimi nikitaka pointi tatu zangu ndo mtu najua sehemu fulani zipo. Kwa hiyo maana Simba kama kafungwa mara nyingi, kwa hiyo asilimia 99 pointi zetu tunapata kwa nani? Kwa Simba. Kwa hiyo kati ya Singida na Simba ndugu yetu sisi nani? Utapata ndugu yetu sisi ni Simba. She wangu, kawatafute mashabiki wa Simba, kawaulize mara ya mwisho walikuwa na furaha lini?
Wewe hujaona wakiwa na furaha?
Yaani Simba mimi nimeona wamekuwa na furaha siku ya mechi na mashabiki na Simba Day. Hawajawahi kupata furaha mpaka leo. Suluhisho. Halafu pili, kuna kitu inabidi wana Simba wajiulize. Ndani ya viongozi wao kuna shida gani kati hizi na hizi dabi? Itakuwa kuna manufaa viongozi wa Simba wanapata Simba ikifungwa dabi. Haiwezekani, yani kiongozi unaenda kufungwa mara 6 huku unafungwa mara 2 unafurahi.
Kwani umeona viongozi wakiwa na furaha?
Wewe hujaona? Niliomuona Ahmed Ally peke yake ndo alotoa michozi. Maana anashindwa nitaenda kutetea nini? Walobakia nani ulimuona katoa mchozi? Kila mtu katoka anafurahi, anapanda kwenye gari anaondoka. Kwa hiyo kuna kitu hao wanapata faida hii timu ikifungwa. Sasa waambie wanachama wao kama wao wanapata faida, basi wapigiane pasu na wao wapate, kwa sababu haiwezekani kila siku wanafungwa wao. Alafu pili, angalia makocha wanawaleta. Hawa makocha wanawaleta kweli wanakuja kushindana au wanakuja kuwakilisha? Kwa sababu hiyo kuna timu zinakuja kushindana na kuna timu zinakuja kuwakilisha. Hivyo shehe wangu, duniani ule kuna kocha anaitwa Beka.
Yuko Simba Sports Club.
Ukiondoa Simba uliwahi kusikia? Duniani huwezi ukapata kocha anaitwa Beka au Mudi. Hakuna. Hakuna kocha Beka hata Mudi.
Ona Soro, una mashaka na kocha wa Simba Sports Club?
Mno. Na sio kama nina mashaka tu, yaani nina asilimia 99 hamna mwalimu.
Kwa kasoro ipi ambayo umeiona?
Kwa sababu Simba Zanzibar mpaka jana wanacheza mechi tatu. Jana mechi ya tatu. Wewe nikuulize mechi gani uliona Simba wanacheza kwenye mfumo? Nikuge 10,000 hapa hapa. Nitajie hii mechi Simba amecheza mfumo fulani. Nikuge 10,000. Hakuna mfumo. Angalia jana wanacheza na Azam. Wewe unaona walikuwa wanacheza mfumo gani Simba? Kila mchezaji anacheza kwa akili yake. She wangu, kuna mtu anasajiliwa Simba, alikuwa kajiita Simba mweusi. Sawa?
Jonathan Sowah.
Simba mweusi. Sasa hivi kawa Simba nani? Kawa Simba andazi. Watu wanakata wanakula. Mwambie hii ndo Dar es Salaam.
Kwani una mashaka na kiwango cha Jonathan Sowah?
Sio na mashaka. Ujue yule ni garasa. Hakuna mchezaji mule. Yule bondia. Yaani Simba ameenda kusajili bondia. She wangu, nilikwambia kuna baadhi ya wachezaji Simba wamekurupuka kwenda kusajili kama Soa. Hivyo Soa tokea sajiliwe Simba. Lini Soa akawasaidia Simba? Nitajie mechi moja.
Ipo mechi ambayo haishawahi kufunga.
Kufunga si Simba kashinda 3, yeye kafunga moja. Yaani Simba ina goli 2 tayari, yeye kaja kufunga moja akaisaidia. Nitajie Simba Soa mechi gani hii Simba hapo Tabani kaenda kuiokoa? Wewe nitajie, nikugea supu sasa hivi.
Nasoro, vipi kuhusu kiwango cha mwamuzi?
Mwamuzi. Mwamuzi kiwango chake kibovu kwa sababu wachezaji wa Simba ilibidi mtu achukue umeme, hajapewa umeme.
Umeme si umetoka?
Kachelewa sana. Kachelewa mno. Uliona yule mtu aliyekuwa pajani? Kiatu kimenyanyuliwa, alienda kutoa kadi ya njano. Kiatu dunia, sheria mpira ukinyanyua kiatu tu umeme. Simba jana wachezaji karibuni wawili au watatu ilibidi wachukue umeme. Ila mwamuzi tu alikuwa analea kusudi Simba ishinde, na wakati Simba wenyewe walikuwa hawataki washinde.
Washinde kivipi Nassoro? Kuna mtu anapenda matokeo kama yale?
Simba alikuwa hataki kushinda, hataki kwenda kukutana na Yanga. Kila siku mimi nikikwambia unafikiri masiala. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Yaani shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Simba jana wameenda kujivunja. Mimi nimewaambia waliangalia nyakati. She wangu walikuwa wanaenda kupigwa mafuriko. Babu wangeingia winga, winga lazima ungeona winga Pacome, winga Okelo.
Mapema hivyo.
Azamu wataenda kuona hiyo, nakwambia kama Okelo hujamuona leo juu ya jukwaa. Kama Okelo hujamuona leo juu ya jukwaa, kesho njoo uvunje kadi ya Yanga.
Kwa msisitizo mkubwa Nassoro.
Nakwambia kama Okelo hujamuona juu ya jukwaa leo, kesho njoo uvunje kadi ya Yanga. Si ndo Yanga babu. Sisi tunaongozwa na Mwarabu, hatuongozwi na Muhindi. Sisi watu wa Yanga, Muhindi mfanyakazi wa ndani, muosha vyombo. Simba Muhindi tajiri.
Elie Mpanzu Kibisawala alishindwa kufua dafu.
Akili nani?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Akili po Yanga, mwili upo Simba. Hawezi kucheza. Nimekuambia tena, hii wewe kaa nao watakuja. Ujue sisi tunavyoongea, wanaona sisi tunaongea masiala. Mpanzu kila akikaa anaifikiria Yanga. Haifikiri Simba. Wanamlazimisha na yule magoli alivyoongea. Hapa uvunjwi mkataba wala hauzwi. Sisi tunamwangalia. Sisi tutamwangalia. Na sisi tunamwambia Mpanzu kama tulivyoongea.
Umeongea nini?
Hatunajuana sisi na Mpanzu. Tumeongea nini? She wangu, muangalie Mpanzu. Mpanzu na Ecua. Mimi kwa sasa namchukua Ecua.
Kwa nini?
Angalia hata wanavyocheza. Ecua na goli moja kombe la Mapinduzi. Mpanzu ana goli ngapi? Ana. Ecua kapiga assist moja, Mpanzu kapiga assist. Sasa ukimuona mtu yoyote anaongea eti Ecua na Mpanzu, bora Mpanzu ana akili timamu. Yaani mtu anamfananisha Ecua na Mpanzu, huyo ana akili timamu. Yaani Ecua mmoja Mpanzu 20.
Ecua mmoja?
Ecua mmoja Mpanzu 20.
Sidhani kama watakubaliana na hilo jambo unalotuambia.
Hautaki? Yanga inaenda hatua nusu finali, kaipeleka nani? Si kombe la Mapinduzi, Yanga sinakwenda nusu finali, inacheza na Singida. Nani kaipeleka Yanga iende kucheza nusu finali?
Celestine Ecua goli lake ndio lilivusha Young Africa.
Ecua. Haya, nitajie Mpanzu kaisaidia Simba wapi kombe la Mapinduzi? Sisi walidogo pona kwa bubu hapo au Simba wewe? Umeumia. Kwa sababu wewe ukitaka kujua mtu wa Simba, wewe muangalie usoni tu. Haina haja kumuuliza wewe Simba. Ukimwona mtu ana sura kama kafumaniwa ujue mtu wa Simba. Kwa sababu watu wa Simba hawana furaha. She wangu walifurahi mechi ya mashabiki. Yaani mashabiki kwa mashabiki, si mashabiki waliofungwa ndio Simba siku ile walikuwa na furaha. Tokea hapo hawana tena furaha. Furaha nyingine Simba waliipata siku ya Simba Day.
Sisahau ya Simba Queen.
Umeelewa? Na mimi naongeaga watu wengi wananichukulia Nassoro chizi sijui, mimi nawaambiaga mimi. Simba furaha yao zaidi kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili utasikia sijui wanamtaka Mabululu, sijui wanamtaka nani, sijui wanamtaka nani. Umeelewa? Sijui Manzoki, sijui ushaelewa. Usajili ukifungwa mwana Simba huwezi kumuona tena na furaha. Hapo sasa ndio kipindi chetu sasa. Watu wa Yanga tunatembea kifua mbele. Injinia hawezi kwenda Uganda akarudi bure. Injinia hawezi akaenda Uganda akae siku moja na nusu. Alafu arudi bure injinia.
Wamerudi na mali.
She wangu vijana wamevuka maji asubuhi. Yaani ninavyoongea mimi na wewe, vijana washavuka maji asubuhi. Yule Mwangola alisema hatuwezi. Sasa hivi ukiongea Yanga, yaani unamfananisha na National Rally, Mamelodi Sundowns. Si ushaelewa? Kwa nini na wataja hao watu? Hawa hizi timu zinachukua mchezaji hata Ulaya. Hizi timu unaweza kukutajia mchezaji hata Ulaya anachukuliwa. Hilo ndo Yanga kalifanya dirisha dogo. Kaenda kuchukua Ulaya. Alafu anacheza sasa, sio alikuwa anakaa sabu, anacheza 700 milioni 721.
Kama kuna klabu hapa imewahi kusajili mchezaji, hela hiyo anatembea uchi zidi ya Yanga.
Umevunja kibubu.
Sio hatuvunji kibubu, Mwarabu anavunja kibubu. Wewe huna adabu. Mwarabu anatumia. Na ndio maana nakwambiaje, Mwarabu duniani, Waarabu ndio wamepewa timu. Wahindi duniani kazi yao wanaosha vyombo kwa Waarabu. Kafanya uchunguzi huo utakuja kuona. She wangu, Simba wamezoea kuongopewa. Yaani shabiki wa Simba kazoea kuongopewa. Nitakupa mfano mdogo. Kwenye mkutano wao mkuu ilizimwa taa. Baada ya kuwashwa, shabiki wa Simba, nani, mwanachama wa Simba akaenda kugombea ubwabwa. Akasahau kama kuna mkutano. Kakaa siku 4 siku 5 tu, Mangungu kaja akawaambiaje? Taa umeme ulikatika. Wewe mwenye akili timamu, umeme ulikatika? Haukukatika. Ila shabiki wa Simba alipoambiwa pale tu, tayari kashasahau ule kwenye mkutano, kaja kumkubali Mangungu, tayari kashaongopewa. Siku ile ile Mangungu aliwaambia wana Simba, ikifika tarehe 5 kadi zitakuwa tayari. Kadi tayari mpaka leo.
Bado.
Mpaka leo tayari.
Bado mchakato hata hujaanza.
Mchakato hujaanza. Shehe wangu, niliongea siku ya kutumia chombo chenu. Huyu anawadanganya wana Simba. Mkaniambia tusubiri. Hauwezi ukaenda kutoa kadi za wanachama kama katiba yako haijapita. Si ushaelewa? Kama katiba yako?
Lakini alidhihirisha kwamba hata kama mchakato wa katiba utakuwa hujakamilika,
Shehe wangu, mchakato wa katiba hujakamilika, utatoa wanachama. Nikuulize swali, unampataje mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kama katiba haijapita? Unampataje huyu mtu? Simba ana mkurugenzi wa wanachama na mashabiki? Akiwa nao na kugawa 50,000 hapa hapa. Unapata wapi? Hakuna. Mimi sasa hivi nataka nikugee mweke hapo. Unaona tumejaa hapa. Kwa sababu kuna wana Simba na wana Yanga hapa. Angalau wengine wapo kimya. Hapa tulipo, ukimpata mwanachama wa Simba ana miaka 28 ana kadi ya Simba na kugea 50,000.
kama yupo aje nichukue 50,000 mapema tu.
Kama yupo sawa hapo hapa. Ukimpata mwanachama wa Simba ana miaka 28 ana kadi ya Simba, mimi nakugea hela.
Kama yupo ajitokeze, tutafanya mgawanyo kama yupo. Nasoro, unaongea vitu ambavyo unajiamini navyo.
Sio najiamini. Mimi najiamini kwa sababu ujue mimi mpira sijapenda jana. Mara ya mwisho kadi za Simba zilitolewa Hassan Dalali. Sawa? Hassan Dalali anaacha Simba. Sawa, 98 99. 98 99. Hassan Dalali anaacha nini? Anaacha uongozi Simba. Ndio Simba mara ya mwisho kutoa kadi. Tuhesabu mpaka leo miaka mingapi? 28. Unampataje mwanachama huyo? Unampataje? Sasa hivi wana Simba wengi utawakuta wana kadi za mashabiki. Hizo kadi za mashabiki hata Yanga wanazo. Kadi za mashabiki. Unaenda benki leo, kesho unapewa kadi zile za mashabiki. Kadi za Yanga zinatoka kwenye makao makuu ya Yanga. Alafu pili uwe na tawi. Sasa waulize wao kadi zao zinatoka wapi? Wana ofisi. Na ndio maana nikakwambia huwezi kupata mwanachama wa Simba ana miaka 28. Huwezi kupata. Ila Yanga sio miaka 28. Sema mwenye miaka 20 mwenye kadi ya Yanga yupo. 20 mwenye kadi ya Yanga yupo. Kwa hiyo maana yake sasa hivi sisi tunaondoa ile falsafa kuifananisha Yanga na Simba. Huwezi kuifananisha Yanga na Simba. Tofauti mbingu na ardhi, kila kitu. Leo hii ukienda kumchukua mchezaji wa Yanga na Simba, quality yao ipo mbali. Huwezi kufananisha. Ukichukua klabu yenyewe ya Yanga, uchezaji wake, mafanikio yake tofauti na Simba. Kwa hiyo hamwezi sasa hivi ni marufuku kuifananisha Yanga na Simba au kuambia hawa watu mapacha. Sio mapacha Simba na Yanga. Yanga inaweza kuwepo bila Simba, ila Simba haiwezi kuwepo bila Yanga.
Wenda leo ukamfuata pacha mwenzio, mkapanda boti mkarudi zenu Dar es Salaam.
Kutolewa sisi Kombe la Mapinduzi, labda badilike mchana uwe usiku.
Kwani haiwezekani? Shukrani sana Nasoro.
Asante.